We are telling Honorable Gachagua we respect him. He should be in a position to apologize to His Excellency the President. Na pia he should tone down. Mount Kenya yeye pia peke yake haiwezi kumfanya president. Ha? Mount Kenya 1992 alikataa Moi. Moi akarudi akatawala 10 years mpaka 2001. Kwa hivyo nataka kuambia ndugu zetu waje pamoja, wajiunge, wajue Kenya ni kubwa. We are one nation, one people, we must move together. Na I cannot get tired speaking the truth. Nilisema lazima ukitaka kuwa president lazima uwe na pesa. Hii ni obvious. Pesa ya ndoo ya soko, ya kuchukua pesa kwa soko ya ndoo cannot make you even an MCA. Huh? Nilisema hivyo, wanasema tu mimi sina pesa mingi, lakini tena nilisema sio mimi nitatoa. Sema I can help you if you are serious you want to become a president. We must raise, we must be all inclusive. Watu yetu wote lazima wawe kwa hiyo msafara. Na hiyo siku bado, nasema hiyo siku bado. Na pia viongozi wetu wa Kibaluya nataka kuambia msijaribu kugawanyika nyinyi kwa wenyewe. Na mnaunga Ruto mkono. Usidanganye Ruto tunakuunga mkono na humpendi Musalia, humpendi Weta, humpendi Atwoli. Usijaribu kuleta kitu ya aina hiyo. Muje pamoja. Ruto anataka kuangalia nyuma aone kama sisi we are an entity. Tuko kitu kimoja. Ha? Siasa ya ubinafsi haina maana. Simba si ya kura, ni wingi wa watu. Sisi kama Wabaluya peke yetu hatuwezi kutoa president. Mwambie ndugu zetu, ni watoto wetu. Hii mambo ya euphoria yaje kuingia Trans Nzoia, iwaje kuingia Bungoma. Sisi ni watoto wa mtu mmoja. Sisi sote tulitoka Congo Forest kama watoto wa mtu mmoja, tukakuja Uganda, tukatokea Uganda, tukakuja pande hii.